Machi 8 inatambulika kimataifa kama Siku ya Wanawake Duniani, ambapo mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika kwa mara ya 111, ikiwa ni zaidi ya karne moja sasa tangu yalipoasisiwa. Siku hii ilianza kuadhimishwa kama namna ya kupigania haki mbalimbali za wanawake, ikiwemo muda mfupi wa kufanya kazi, maslahi bora na haki ya kupiga kura. Hata hivyo, kadri miaka inavyosonga, malengo ya maadhimisho haya yamekuwa yakibadilika kutokana na mahitaji ya wakati husika, ambapo maboresho mbalimbali yamekuwa yakifanyika. Katika miaka ya hivi karibuni, tumekuwa tukishuhudia shughuli nyingi za kijamii zikifanyika miongoni mwa makundi ya kina mama, zikiwemo semina na makongamano ya elimu kuelekea siku hii na hivyo kuleta tija katika jamii. Mwaka 2022, jumuiya ya kina mama ambao ni wafanyakazi wa Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA, nao wakajipanga vyema kuandaa matukio mbalimbali muhimu yaliyolenga katika kuishamirisha siku ya wanawake duniani pamoja na kuleta chachu ya mabadiliko chanya katika jamii. Miongoni mwa matukio hayo ni pamoja na kutoa elimu ya masuala ya usalama na afya mahali pa kazi kwa akina mama wenzao kutoka katika vyama mbalimbali vya wafanyakazi chini ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi, yani TUCTA, ambao zaidi ya wanawake 200 wamepatiwa mafunzo yatakayowawezesha kufanya kazi kwa kuzingatia misingi bora ya afya na usalama mahali pa kazi.
Kazi wote tujiunge pamoja, wafanya kazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Ukaguzi wa OSHA tunapotembelea kwenye maeneo ya kazi, tunakuwa tunaangalia kutokana na kazi inayofanyika na kushauri kwamba ni namna gani bora mfanyakazi afanye kazi kwenye mazingira ambayo ni salama na yenye afya.
Aidha, inatarajiwa kwamba wanawake hao ambao ni viongozi wa vyama vya wanawake kutoka katika sehemu mbalimbali za kazi watakuwa mabalozi wa elimu hiyo kwa mamia ya wafanyakazi wenzao. Sambamba na kukuza uelewa wa masuala ya usalama na afya miongoni mwa wafanyakazi wa jinsia ya kike, akina mama hao wa OSHA wamefanya ziara katika taasisi ya mifupa ya MOI kwa lengo la kuwafariji akina mama wenzao wenye watoto waliozaliwa na changamoto za migongo wazi na vichwa vikubwa, pamoja na kuwasaidia baadhi ya mahitaji yao ya msingi. Alikadhalika, ujumbe huo wa kina mama waliotembelea wodi ya wanawake waliojifungua watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa dhumuni lile lile la kutoa faraja na msaada wa mahitaji muhimu kwa kina mama hao na watoto wao, kama anavyoeleza mwakilishi wa malkia hao wa nguvu kutoka OSHA Bi Amina Nangu.
Tumewakilisha wenzetu kuja mahali hapa tukisherekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tumekuja na kidogo chetu, imekuwa ni hulka yetu kila inapofika siku hii kutoa huduma kwa wahitaji maalum. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumechagua kundi hili la kusaidia wamama wenzetu ambao matatizo yao mmetuelezea hapa na tumeyasikia na yametugusa sana. Kwa hivyo tunatoa zawadi zetu kidogo kuonyesha upendo kwa wamama wenzetu, wasijione ni wapweke, wajue watu wapo pamoja nao hata katika kipindi hichi kigumu cha maisha yao ambacho wanapitia kutokana na afya za watoto wao. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA, Bi Khadija Mwenda, ambaye naye ni mama na ni mwanamke mwenzetu, tunaomba upokee hivi kama alama ya upendo wetu kwa mama hao. Kwa hiyo alama hii ni kutoka kwa wanawake kutoka Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA kufikia kwa wamama wenzetu. Tunashukuru na Mungu awabariki sana.
Lakini je, maafisa ustawi wa jamii ambao wamekuwa wakipambana na uangalizi wa wagonjwa hao hospitalini hapo kila uchwao walikuwa na yapi ya kueleza kufuatia ujumbe huo wa kina mama wa OSHA?
Napenda kuishukuru OSHA kwa kuja leo kwa ajili ya kuja kuangalia, kuja kuwatembelea hawa watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi waliolazwa katika taasisi ya MOI. OSHA nawashukuru sana kwa sababu mnaweza mmewahamasisha hawa wamama kwa sababu ni wamama ambao wana mawazo, ni mama ambao wana stress, wengine wamekata tamaa kabisa ya maisha. Kuja kwenu mmeweza kuwatia moyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana OSHA kwa kuja kuwatia hawa kina mama moyo. Na pia OSHA nyie mmekuja mmejifunza, mkawe ambassador kwa jamii ambayo inawazunguka, hasa wale ambao wanakuwa wajawazito labda hawamezi vidonge vya folic acid. Nadhani mmepata mafunzo mbalimbali. OSHA mwende mkawe ni chachu kwa jamii ambazo zinawazunguka, ili basi tupunguze ili tatizo la watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa OSHA, wakina mama wa OSHA kuja kuwasalimia watoto wetu hapa kwetu MOI. Mmetupa faraja sana. Wamama wengi wanatoka mikoani, hawana uwezo, hawana ndugu, wana mahitaji mbalimbali. Kuja kwenu mmewapa faraja kubwa sana, kuwapatia mahitaji na pia kutupunguzia sisi mzigo ambao tunaopata kutoka kwa wagonjwa wetu.
Kwa upande wao, wagonjwa waliotembelewa na kufarijiwa na wanawake kutoka OSHA nao wakatoa shukrani zao za dhati.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa mama ambao wameweza kutukumbuka siku ya leo. Naweza nikasema kwamba Mungu awabariki kwa hicho alichotoa, na tunashukuru sana kwa kututia moyo kwenye wakati huu tuliokuwa nao. Asanteni sana, karibuni sana, na Mungu awabariki na tunawapenda sana.
Waswahili walinena kuwa hujafa hujaumbika, wakiwa na maana kwamba matatizo na changamoto mbalimbali zikiwemo za kiafya ni sehemu ya maisha ya binadamu. Leo kwangu, kesho kwako. Hivyo ni muhimu kuguswa na matatizo ya watu wengine na kuwasaidia. Na bila shaka huu ndio ukweli uliowasukuma wakina mama wa OSHA kutekeleza jukumu hilo, wakitambua kwamba sambamba na majukumu yao ya kusimamia masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, wao pia ni sehemu ya jamii.
OSHA, kazi salama, maisha salama.